Sasa kwa heshima kubwa kabisa tunamuomba mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Bibi Sabra Issa Machano kuweza kutoa maelezo mafupi kuhusiana na swala zima la mkutano huu wa tano wa ZSSF.
Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Khamis Juma Maalim, Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini ya ZSSF Dr. Suleiman Rashid Mohamed, wajumbe wa bodi ya saba ya wadhamini ya ZSSF na wale wajumbe wetu wastaafu, Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Equity Bwana Robert Gikiboti, mwakilishi kwa niaba ya taasisi ya Chama cha Mifuko ya Hifadhi ya Jamii ambaye anatoka NSSF, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, wanachama waajiri, waajiriwa ambao ni wanachama wa ZSSF, waalikwa wote, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, naomba kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema siku yetu hii ya leo na akatuwezesha kushiriki katika mkutano huu wa wadau wa ZSSF kwa mwaka huu, mwaka 2020. Shukrani za pili kwa umuhimu wako kabisa ni wewe Mheshimiwa Khamis Juma Maalim, Waziri wa Katiba na Sheria Zanzibar, kwa kuthamini na kulikubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii. Tuna furaha kubwa kuwa nawe asubuhi hii ya leo, tukiwa tunaelewa kwamba una majukumu mengi na mazito ambayo yanakukabili. Kwa hiyo asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuanzishwa mfuko wa hifadhi ya jamii, hifadhi ya jamii ilikuwa ikitolewa kwa wafanyakazi wa serikali tu kwa utaratibu wa wakati huo. Wafanyakazi walipokuwa wakifikia umri wa kustaafu au wakipata maradhi, kwa hiyo wanalipwa mafao yao kupitia Wizara ya Fedha Zanzibar. Kazi hii ilifanywa kwa muda na kwa umahiri mkubwa kabisa. Ujio wa ZSSF ulitokana na changamoto tofauti zilizojitokeza mnamo miaka ya 80. Aidha, kwa kuwepo na nia thabiti kabisa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kupanua wigo wa hifadhi ya jamii kwa wananchi walio wengi zaidi, ndiyo msingi uliosababisha kuanzishwa ZSSF kwa sheria namba 2 ya mwaka 1998. Mheshimiwa mgeni rasmi, ZSSF inaendelea na majukumu yake ya msingi ikiwemo kuwasajili wanachama waajiri waajiriwa, kukusanya michango ya wanachama yake, kulipa mafao, kuwekeza fedha za michango na kuwekeza kwenye mitaji iliyo salama na kutunza kumbukumbu za wanachama wetu. Majukumu hayo yanaendelea kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa kabisa, na panapotokea changamoto basi tunakabiliana nazo ili kuona kwamba kunakuwa na ufanisi endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendeleza dhana ambayo ilianzishwa na wizara, ZSSF ilianzisha mfuko wa hiari kwa ajili ya wajasiriamali mwaka 2014, lakini leo hii tunategemea kutokana na makubaliano yetu ya benki ya Equity ni kuzidi kurahisisha uwasilishaji wa michango kutoka kwa wanachama wetu. Hii ni kuendana na dhana nzima iliyopo ulimwenguni ya digitization na teknolojia inayoendelea, lakini vile vile kuwarahisishia wanachama waliokuwa wengi huduma za kifedha kuwafika wao walipo, ili tuzidi kupanua wigo wa wanachama katika mfuko huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na tukio hili la kuzindua mfumo huu, vile vile tunategemea kuzindua suala zima la mpira wetu wa kombe la VSS. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza michuano katika mkoa wa Kaskazini Unguja, na kwa awamu hii tunategemea kuendelea kwa mkoa wa Kusini Unguja. Na nia nzima ya tamasha hili au mipira hii ni kuzidi kutangaza na kuwajulisha watu kuhusu mfuko wetu wa hiari. Kwa hiyo tunatarajia kwa awamu hii tutashirikiana pia pamoja na benki ya Equity, sio tu kwa ajili ya kuwasilisha mifumo, bali kutoa mafunzo tofauti ya kifedha, kujiunga na taasisi za kifedha na kuwasaidia wanachama walio wengi kupata taaluma tofauti ya kuzidi kuendeleza shughuli zao binafsi na za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mie sio shawishi mzuri, lakini ningekuomba pia, naona lakini Mwenyekiti wa bodi atakuwa anakwambia, tutakuomba pia ikiwezekana nawe ujiunge na mfuko huu, kwani mfuko huu jamani tofauti na mfuko wa lazima. Sio kwamba uwepo wako katika mfuko wa lazima ukustopishe wewe kuwa mwanachama katika mfuko wa hiari. Mtu yoyote anaweza akawa mwanachama mfuko wa lazima, lakini na vile vile akawa mwanachama mfuko wa hiari, kwa sababu masharti yake yako nafuu zaidi, na baada ya miezi 6 ya kuwekeza wako unaweza kupata access ya fedha zako. Na vile vile kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo tuna huduma tofauti, na naamini leo kutakuwa kuna mada nzima itakayowasilishwa juu ya mfuko huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuarifu rasmi kwamba mkutano huu wetu wa wadau una dhamira ya kuwapa habari wadau wetu waweze kuelewa maendeleo na changamoto za mfuko wao wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Kwa hiyo tumekutana hapa kuzidi kubadilishana uzoefu kwa nia moja tu, nayo ni kuiendeleza ZSSF kwa manufaa ya wanachama, wadau wake na taifa kwa ujumla. Mada mbalimbali, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitawasilishwa kwa wadau ikiwemo maendeleo ya huduma zinazotolewa kwa wanachama wa ZSSF, maendeleo ya uwekezaji wa ZSSF, dhana nzima ya mfuko wa hiari pamoja na changamoto tofauti katika sekta ya hifadhi ya jamii Zanzibar, pamoja na mada ya afya ambayo kama tunavyojua tumekumbwa na janga la homa ya ini. Kwa hiyo na mada hiyo pia nayo itawasilishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza maelezo yangu mafupi, naomba nikushukuru sana kwa busara, maelekezo yako na kutusaidia kutupa dira ya utekelezaji wa majukumu yetu. Kwani kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni mikataba ya kazi ndiyo ngao ya wanachama wa ZSSF. Na tunajua wewe katika majukumu yako unasimamia vyema hivi na utazidi kutusaidia kuhakikisha wanachama wetu na wadau wetu waliokuwa hapa wanazidi kuelewa nini umuhimu wa mikataba ili kuzidi kujiwekeza vizuri hapo mbele kupitia ZSSF. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwashukuru kwa dhati kabisa wageni waalikwa wote, ndugu wanachama wa ZSSF, wadau mbalimbali wa ZSSF na waalikwa wengine, nyote kwa pamoja wenu kwa kushiriki kwenu kwenye mkutano huu, kwani hili ni jambo muhimu sana kwetu kama ni njia ya kupata feedback ya moja kwa moja kutoka katika jamii tunayohudumia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Naomba niwakumbushie tena kwamba kauli mbiu ni kwamba mikataba ya kazi ni nguzo muhimu ya wanachama wa ZSSF. Kwa hiyo tunaomba sana mzidi kujiunga na ZSSF, muwasilishe michango sahihi ili tuzidi kuijenga nchi yetu iwe imara zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mkurugenzi mwendeshaji. Sasa basi ni salamu kutoka Equity Bank zitakazotolewa na mkurugenzi mtendaji Bwana Robert Kiboti. Tafadhali karibu.
Haya, asanteni. Habari za asubuhi. Naomba nisome speech yangu kwa Kiingereza ndio niweze kuelezea ile plan ile tuko nayo. Asante sana. Guests, chief guest, the Honorable Minister for Constitution and Law of the Revolutionary Government of Zanzibar, Chairman ZSSF, Dr. Mohamed, the Managing Director, B. Sabra of DG ZSSF, the board, and invited guests, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure to be here today as ZSSF hold its annual general meeting. Thank you for having us. It is particularly special day as we also announce our partnership, which will see Equity Bank and ZSSF join us to improve product and service offering for ZSSF for the great people of Zanzibar. In many ways, the vision of both ZSSF and Equity Bank are very much alike. While Equity seeks to be the champion of the socio-economic prosperity of the people of Africa, ZSSF aims to be a leader and model social security provider in this particular region. Both our institutions are looking to contribute towards the transformation of lives and livelihoods through eradication of poverty, food security, vulnerabilities, while at the same time increasing opportunities for wealth creation for all. In the last decade, an increasing number of developing countries started to develop social protection programs with the objective of improving the livelihoods of the people and vulnerable people of this region. Particularly in Africa, in recent years, there has been an impressive growth of non-contributory programs. I'm happy to note that the launch of our partnership today will bring about a wealth of benefits for members of ZSSF, especially in automation of collection and contribution of members' retirement funds. Payment to beneficiaries will be processed to all bank accounts, whether in Equity or other banks, as well as telco wallets, mobile money wallets across this nation. We shall utilize the entire bank's infrastructure of 15 branches, 22 ATMs, 2,800 Equity Wakalas, as well as our internet and mobile banking technology to avail banking services to ZSSF members everywhere, anytime, anywhere. Any one of you can access your retirement benefits through any of these channels at your convenience, regardless of the time. Let me commend ZSSF for its effort to reduce poverty, deprivation, and vulnerability, and to improve access to wealth and education among beneficiaries and, by extension, their families. Being in Zanzibar is significant to us because our bank has strong roots in the region. Back in 2016, when we opened our 14th branch, which is Zanzibar, to contribute towards the achievement of Zanzibar Economic Blueprint, we commenced operations in Tanzania in 2012 with 2 branches. Today, the bank has 15 branches in operation, including Quality Center, Arusha, Kariakoo, Golden Jubilee, Mwanza, Supreme Center, Mwenge, Mbagala, Dodoma, Temeke, Diaspora Branch, Moshi, Mbeya, and right here in Zanzibar. As Equity, we have developed products and services that support all members of the society and in different sectors of the economy, including some that were previously perceived as high risk due to lack of collateral and high cost of serving them. This made banking services seem way too out of reach for many of our people. We have stayed true to our vision by introducing our equity banking model, which caters to all categories of customers, be it corporates, SMEs, institutions, parastatals, salaried and wage workers, farmers, among others. We have tremendous success in our neighboring countries like Kenya, Rwanda, Uganda, DRC, and Southern Sudan. Recently, we launched Easy Banking Suite of products, which has basically taken digital banking a notch higher. In it, we have products in individuals such as Easy Banking App and EasyNet. For groups, we have Easy Chama. For corporates and SMEs, we have EasyBiz and so much more. As I conclude, I encourage all of us to join hands and make this partnership a success for the benefit of our people. Equity Bank is a bank of the people, and their needs will always be informed our partnership and the products and services we roll out. Once again, thank you for having us here, and we wish ZSSF and its members success in all endeavors. Asante sana and God bless you. Kwa kifupi, ningesema kusema kwamba kwa zile products zenye tumeunda, kuna beneficiaries wataweza kupata mikopo through their phones. Kwa hiyo tutafanya we'll organize tuhakikisha kwamba through the phone unaweza pata hela yako, na through wakalas unaweza withdraw, and at the same time unaweza fanya application kwa simu yako upate mkopo through the phone. So there's a lot that we have for you. So thank you very much.
Tunakushukuru Bwana Robert Kiboti, mkurugenzi mtendaji wa Equity Bank. Sasa basi, mwenyekiti wa bodi ya udhamini ya ZSSF Dr. Suleiman Rashid Mohamed, umkaribishe mgeni rasmi Ambaye si mwingine ni Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Hamisi Juma Mwalimu. Mheshimiwa Hamisi Juma Mwalimu ndiyo jina lake kwa usahihi kabisa. Hamisi Juma Mwalimu.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Hamisi Juma Mwalimu, wajumbe wa bodi ya saba ya wadhamini ya ZSSF na wale wajumbe wastaafu wa ZSSF, mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF Bi Sabra Issa Machano, Bibi Assumpta Maina Malia, yeye anatoka NSSF lakini amekuja hapa kuwa mwakilishi wa chama cha mifuko ya hifadhi ya jamii Tanzania TSSP. Bwana Robert Kiboti ambaye ameondoka sasa hivi hapa na hotuba yake nzuri, yeye ni kiongozi wa bodi ya nini wa benki ya Equity, na yeye alitoa hotuba yake kwa Kiingereza. Nafikiri lafudhi yake mmeisikia. Yeye ni ndugu yetu kutoka Kenya, na sisi wa Tanzania na Kenya ni marafiki wakubwa. I hope our partnership will continue to prosper in the future. You're welcome to Zanzibar. Wawakilishi management ya na wafanyakazi wa ZSSF, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi ambao mmehudhuria hapa, wanachama, waajiri, waajiriwa ambao ni wanachama wa ZSSF, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kazi yangu leo ni fupi tu, nao ni kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nitazungumza vineno viwili tu kwa interest ya muda ili nisije nikachukua muda mwingi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa hapa tukiwa na afya nzuri, na mimi nikiangalia nyuso zenu nyote mna furaha sana, na hii ni siku yenu, ndio sisi hatutaki kuzungumza sana leo. Sisi kazi yetu kubwa kuwasikiliza nyinyi, ndio siku ya leo. Kwa hivi nyinyi zaidi ndio wasomaji, sisi wasikilizaji leo. Tunawashukuru nyote kwa muda wenu ambao mmekuja hapa kushirikiana na sisi. Mimi nikiangalia hapa viti sioni hata kimoja kilicho kitupu. Nikakumbuka kulikuwa mwimbaji mmoja ambaye hapa Zanzibar anapendwa sana, Umu Kulsum. Yeye alivyoulizwa utajiuzulu nini kuimba, alisema siku nitakayoenda nikaona kiti kimoja hakina mtu nitajiuzulu. Sasa mimi nashukuru viti naona vimejaa, hata hivi viwili vya mbele vimekuwa bado bado naona watu wake wanakuja kujaa hapa. Badala ya hapo nichukue nafasi hii kumshukuru kwanza mheshimiwa mgeni rasmi kwa shughuli alizonazo na ratiba yake ilivyobana, lakini bado akapata muda kuja kushirikiana nasi katika shughuli hii. Na la pili, naomba sasa nichukue nafasi hii adhimu niukaribishe wewe Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Hamisi Juma Maalim, uje utupe nasaha zako. Asante sana, karibu.
Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, Dr. Suleiman Rashid Mohamed, Mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, ndugu Sabra Issa Machano, mwakilishi wa Chama cha Mifuko ya Hifadhi ya Jamii Tanzania, yani TSSP, Bi Assumpta Maina Malia, Mkurugenzi mtendaji Bwana Robert Kiboti, wakurugenzi wa mifuko ya hifadhi ya jamii Tanzania, wajumbe wa bodi wa ZSSF wale wapya na wale wakongwe, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, waandishi wa vyombo vya habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii adhimu Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetakasika na kutujalia kukutanisha hapa tukiwa ni wazima na wenye afya njema. Pili, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kuweza kufikiria na kuandaa mkutano wa tano wa mwaka na uliwajumuisha wahusika wa hifadhi ya jamii kutoka Zanzibar na kwingineko, na kuamua kuniteua mimi kuwa mgeni rasmi wa mkutano huu. Ni jambo lililo wazi kwamba fursa kama hizi zikitumiwa ipasavyo hutarajiwa kuleta matunda yasiyomithilika katika taasisi zetu. Ndugu washiriki, hifadhi ya jamii ni haki ya msingi ya kila mwananchi, awe mtu mzima au mtoto mdogo, popote pale alipo katika ulimwengu huu. Tangazo la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948 linasisitiza hayo. Utekelezaji wa agizo hilo ulitokana na azimio la Shirika la Kazi Duniani nambari 102 la hifadhi ya jamii la mwaka 1952. Hifadhi ya jamii inaweza kutafsiriwa kwa ujumla kama ni maandalizi au kinga ya kiuchumi na kijamii dhidi ya dhiki inayosababishwa na kupoteza uwezo au kipato kutokana na umri, maradhi, kuumia kazini au kufariki dunia. Kutokana na athari kubwa ambazo mwanachama anaweza kuzipata kwa kupoteza kipato, uendeshaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ni jukumu la serikali zote duniani. Ndugu washiriki wa mfuko huu, sekta ya hifadhi ya jamii kwa hapa Zanzibar inayo historia kubwa sana. Sekta hii ilikuwepo kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, lakini walionufaika wakati huo walikuwa ni wachache tu, wale ambao waliobahatika kufanya kazi za ukarani katika serikali ya kikoloni, na pia kulikuwa na hifadhi ya jamii za kikabila na pia zile za kimadhehebu. Tangu mwaka 1964 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa katika kuendeleza hifadhi ya jamii kwa wananchi wake kupitia mfuko mkuu wa serikali. Mfuko huu ulikuwa ndio njia kuu ya hifadhi ya jamii Zanzibar mpaka mwanzoni mwa mwaka 1990 wakati serikali ilipoanza kupambana na hali ngumu ya uchumi. Pia ilichangiwa na ongezeko maradufu la watu kutoka 3,000 mwaka 1967 hadi 150,000 mwaka 1997. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar umeanzishwa kwa sheria nambari 2 ya mwaka 1998 ambayo ilirekebishwa na sheria namba 9 ya mwaka 2000. Pia ilirekebishwa kwa notisi ya serikali ya 2004 na kuanzishwa upya kwa sheria namba 2 ya mwaka 2005 baada ya kufanyiwa mapitio makubwa. Aidha, kwa marekebisho ya hivi karibuni yalikuwa ni ya mwaka 2016 na utekelezaji wake ulianza 2017. Ndugu wajumbe, marekebisho yote hayo yalikuwa na dhamira mbili kuu. Kwanza ni kuendana na mahitaji ya watumiaji wa sheria kulingana na wakati husika, ikizingatiwa sekta hii bado haijakomaa vizuri. Lakini pia ni kuufanya mfuko huu kuwa na afya njema na uendelevu wake ili wachangiaji na wasimamizi wa mfuko waweze kunufaika. Ndugu wajumbe, mkutano huu ni fursa adhimu kwenu kupata nafasi ya kukutana na uongozi wa mfuko ili kuweza kuona jinsi ya mambo yanavyoendeshwa ndani ya mfuko huu. Lakini pia mtapata fursa ya kutoa maoni yenu ambayo naamini kuwa yatakuwa chachu ya maendeleo ya mfuko huu. Naomba kutumia fursa hii kukumbushana yale machache yanayohusu mfuko huu na jinsi tunavyoweza kuutumia na kufaidika nao. Yapo maeneo ambayo tayari yamekwishaelezwa vizuri na wasemaji waliopita, lakini tukumbuke kuwa madhumuni makuu ya mkutano huu ni kuzidisha mashirikiano baina ya mfuko na wahusika wake wengine, sambamba na kuondoa changamoto zinazokabili. Katika ratiba ya mkutano huu nilipoangalia, miongoni mwa matukio yatakayofanyika ni uzinduzi wa mfumo wa kujichangia katika mfumo wa hifadhi ya jamii kwa hiari kupitia benki moja kwa moja. Hili ni jambo jema ambalo kwa ulimwengu wa kileo mwananchi hatumii muda mwingi katika kuweka foleni au kufuata huduma ya fedha eneo la mbali na anapoishi, bali huduma nyingi zinafanywa kupitia kiganjani au katika meza yako ya nyumbani au pale ofisini. Naamini huduma hii itawarahisishia wanachama wengi kuweza kuwasilisha michango yao kama ambavyo tunavyoona. Ndugu wajumbe, napenda kusema kuwa moja kati ya kilio cha ulimwengu ni kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii duniani inawahifadhi wale tu walio katika sekta rasmi na inawatenga wale ambao wamo katika sekta isiyo rasmi. Uzinduzi wa mfuko wa kujichangia kwa hiari uliofanyika miaka 5 iliyopita ni hatua muhimu sana ya kutekeleza kwa vitendo agizo la Shirika la Kazi Duniani, yani ILO, linalosema hifadhi ya jamii kwa wote, yani social protection for all. Kuanzishwa kwa mfumo huu kunatoa fursa kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweza kusajiliwa katika mfumo wa sekta rasmi ili kuweza kunufaika kama wanavyonufaika wenzao katika sekta isiyo rasmi. Mbali na mafao ya uzeeni, pia katika mfumo wa kuchangia kwa hiari kuna fursa kwa wanachama kunufaisha watoto wake kwa mafao ya elimu. Mwanachama anapata fursa ya kumsajili mtoto na kumchangia mafao ya elimu, kwani elimu ni hazina njema na uwekezaji mwema kwa mtoto. Hivyo basi, natoa wito kwa wananchi wote ambao hawakusajili au hawakusajiliwa katika mfumo huu kuitumia fursa hii ya kuisajili katika mfumo wa kujichangia kwa hiari ili waweze kunufaika na mafao kama yale ya uzeeni ambayo wafanyakazi walioajiriwa wananufaika nayo. Ndugu viongozi wa ZSSF, kuanzisha michuano ya soka ya ZVSSS ni jambo jema ambalo umeamua kulitumia kama ni nyenzo ya kutafuta wanachama katika maeneo ambayo michezo inafanyika. Kwangu mie pia naangalia kwa jicho jingine ambalo pia bila shaka ni kuendeleza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, ambayo imekuwa ikisisitiza swala la mazoezi na michezo kwa ujumla. Tumeona kuna jitihada za kuanzisha viwanja vya michezo kwa kila wilaya, kuwepo na programu maalum ya kuhusisha michezo nchini au kuhuisha michezo nchini, lakini pia hata kuwepo siku maalum kila mwaka ya kuvikutanisha vikundi vya mazoezi na wanamichezo ili kushirikiana katika mazoezi ya pamoja na kujadiliana kuendeleza sekta hiyo. Hivyo basi, tunawapongeza ZSSF kuanzisha michuano hiyo ikiwa ni miongoni mwa jitihada za kuunga mkono serikali yetu. Wito wangu kwenu ni kuiendeleza michuano hiyo, lakini pia kuangalia katika mikoa mingine ya Unguja na Pemba. Ndugu wajumbe, napenda kuwakumbusha waajiri wajibu wao wa kujisajili kuwa wanachama mchangiaji na kuwasajili wafanyakazi wao kuwa wanachama wanufaika wa ZSSF, na wito huu unawahusu wenyeji na wageni. Waajiri wa sekta binafsi walitekeleze hilo na kuwasilisha michango kwa wakati ili walengwa wasipate usumbufu unapofika wakati wa kustaafu. Jumuiya ya Waajiri Zanzibar, yaani ZANEMA, ambao nao ni washiriki wakubwa wa mkutano huu, hawana budi kuwakumbusha waajiri juu ya jukumu hili la kisheria ili kujenga mustakabali mzuri baina ya waajiriwa ZSSF na waajiri. Lakini pia hata jumuiya ya wafanyakazi Kupitia vikao vyao baina ya wafanyakazi na waajiri wao, ni wajibu wa kuwakumbusha kutekeleza sheria ya ZSSF ambayo ni miongoni mwa sheria za kazi, lakini kuwapatia elimu hii ya hifadhi ya jamii kwa manufaa yao kwa sasa wakiwa kazini na pia wakati wa kustaafu.
Sasa zoezi la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba huu mkutano uwe na kumbukumbu, mojawapo ni picha. Hivyo basi kutakuwa kuna picha pamoja. Ya kwanza kabisa tunaomba wajumbe wa bodi ya wadhamini ya ZSSF waliopo sasa na wale wastaafu tukae nyuma ya meza kuu kule ili tuweze kupiga picha pamoja. Tunaomba tafadhali. Nungwi Sunset, shirika la bandari, kadhalika wale wajasiriamali, jitihada njema, Bi Mwanajuma, Bwana Suedi, ndugu wanachama, hao ndio wajumbe wetu ambao kwa kipindi chote basi walikuwa wakiongoza ZSSF. Leo nao tumewakumbuka, wamejumuika nasi. Wapo wa zamani na wapo wa sasa. Ndio chombo kikubwa ambacho kinasimamia utendaji wa kila siku. Tunawashukuru. Sasa tunaomba wale ambao wamekabidhiwa zawadi kwa upande wenu, hata wale wafanyakazi wa ZSSF, tafadhalini sana, harakizeni pamoja na zawadi zenu. Picha ambayo itafuata, tunaomba watendaji wa Equity Bank. Equity Bank, alafu kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi tunaomba tusogee mbele. Kamati ya maandalizi tunaomba tusogee mbele. Watendaji wa Equity mpo eh? Tunakushukuruni. Tunaomba watendaji wa Equity ambao mpo hapa tupate picha pamoja. Tunakushukuruni sana watendaji wa Equity Bank. Kamati ya maandalizi ya mkutano huu tunaomba msogee mbele. Kamati ya maandalizi ya mkutano wa tano wa wadau. Kamati ya maandalizi ambayo mtapata baraka ya kupiga picha pamoja na mshauri wa waziri Mheshimiwa Fadhil Suleiman Soraga. Yeye tutaomba tupate baraka zake na kamati ya maandalizi ili mwakani maandalizi yawe mazuri. Hiyo ni staff ya Equity, tunakushukuruni. Kamati ya maandalizi tunaomba mpande juu pamoja na mshauri wa waziri wa Katiba na Sheria Sheikh Fadhil Suleiman Soraga, angalau mkiwa naye pembeni, dua baraka watu wazima. Na mwisho kabisa kutakuwa wafanyakazi wa ZSSF na wafanyakazi waliosalia. Haraka sana. Ni sura ambazo zinaonekana siku zote katika madeski tofauti ya ZSSF yakiwa yanahudumia na management ya ZSSF. Kaeni pembeni, msishuke kwa sababu tunataka kwenda na wakati. Kaeni pembeni tu, management ya ZSSF. Tunakushukuruni management, muondoke wafanyakazi. Ndugu washiriki wa mkutano, baada ya tukio hilo Mgeni rasmi basi ataondoka nje ya ukumbi na ratiba nyingine kuendelea. Na kwa mujibu wa taratibu ama ratiba, basi swala ambalo litaendelea ni swala zima la kupata chai ya pamoja. Ndugu wajumbe, bila shaka tuko vyema sasa, tayari tumeongeza nguvu mwilini. Kwa hivyo ratiba inaonyesha tuko katika awamu ya pili ya uwasilishaji wa mada, na mwenyekiti wetu wa kikao ambaye vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya ZSSF Dr. Suleiman Rashid, kwa hivyo yuko tayari kutuongoza na atatuongeza ama atatuongoza jinsi ya presentation zitakavyokuwa. Lakini kabla ya hayo tunaomba radhi kidogo, kuna mambo ya kiteknolojia yamefanya mashaka yake na wataalamu wanaendelea na kufanya marekebisho juu ya hii projekta yetu. Lakini kwa wale ambao pembeni, bila shaka wao hatakuwa na shida, wataweza kuwa.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa ZSSF na kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa hifadhi ya jamii, kwanza ningependa kuwakaribisha nyote katika mkutano wetu wa tano wa wadau. Na kazi niliyopewa ni ndogo, na kutokana na muda nitajaribu kwenda na muda mchache, lakini kuelezea vizuri ili watu wote watoke na faida ambayo wanaitarajia. Kazi yangu ni ku present katika uwekezaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii na hasa katika kuonesha mwaka huu ambao tunaozungumza 2018-19 tumefanya nini na tumefikia wapi. Kama ilivyo kawaida kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii una majukumu manne makubwa. Jukumu la kwanza ni kurejista wanachama. Baada ya kufanya registration, kinachofuata ni collection, kukusanya michango. Michango ile baada ya kuikusanya, kinachofuata ni kulipa mafao. Hayo majukumu matatu yote yanawagusa wanachama moja kwa moja na ndio dhima kuu ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini kiwango kinachozidi baada ya kulipa mafao na baada ya kutumia fedha katika uendeshaji wa shughuli muhimu za mfuko, kiwango kinachozidi kinawekezwa. Na lengo hasa la kuwekeza ni kama inavyoonekana katika picha kwamba kinatakiwa kiwango tunachokipokea kiwe kidogo, lakini baada ya kuwekeza tupate mapato makubwa ambayo yanarudi kwa wanachama wale ambao wamechangia. Tunapoizungumzia policy statement ya uwekezaji, ina vitu vitatu vikuu ambavyo tumevipigia mstari katika haya makabrasha ambayo tumewapatia. Jambo la kwanza ni safeguard members contribution, ni kuhifadhi tuseme michango ambayo wanachama wanaitoa iwe salama. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kubwa ambalo tunaliangalia au tunalizingatia kama management kwa chini ya usimamizi wa bodi ya ZSSF kwamba michango ya wanachama iwe salama. Lakini la pili kwamba portfolio iwe well managed, kwamba yale maeneo ambayo tunawekeza tuyawekeze vizuri ili yapate kutoa faida ile ambayo inatarajiwa. Lakini la tatu ambalo tumelipigia mstari ni kwamba beneficiaries must be continually updated on the performance of investment portfolio, na hili ndio ambalo tunalifanya leo hapa kwamba lazima tu update, tuwajulishe tumefanya nini na tumefikia wapi, tumepata faida gani, tumeziwekeza wapi fedha ambazo wanachama wamezichangia. Na ndo sababu ya kuwaita nyinyi leo hapa kuja kutusikiliza. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba portfolio is well managed, dhana yoyote ya kuwekeza haiamuliwi na mtu mmoja au haiamuliwi na sehemu moja. Ina ngazi tano za kuamua. Ngazi ya kwanza inaanzia kwenye idara ya uwekezaji kama kutoa wazo. Aidha wazo hilo linaweza likazaliwa na idara au likatoka nje ya taasisi. Pale linapotoka nje ya taasisi lazima lipitie katika idara ya uwekezaji ilichambue, ione kwamba kweli wazo hili lina faida. Kwa hiyo linapokuwa na faida, Linapelekwa mbele baada ya kuchambuliwa, ambapo management inafanya kazi ya kulithibitisha. Katika ngazi ya management kuna namna mbili. Kuna kitengo cha tuseme ni investment committee ya management, kwanza inaipitia, ambayo sio management yote, kisha ndo inakwenda katika full management. Na investment committee ya management kubwa linalotizama, je, uwekezaji huu una faida? Una riski gani ambazo utakutana nazo? Je, wanachama watapata faida gani na kadhalika. Kisha inapelekwa katika management ili kupata approval. Lakini ikitoka hapo inaenda katika bodi. Bodi nayo imegawika sehemu mbili. Kuna investment committee ya bodi ambayo inachambua lile wazo ili likenda katika bodi iliyo tayari lina input za wajumbe wa bodi, na then likenda katika bodi kamili linaamuliwa. Na hapa katika bodi ndipo hapa ambapo tunapata representation ya wadau katika kufanya maamuzi ya uwekezaji, kwa sababu bodi yetu nadhani itakuja kuzungumzwa kwamba ina utatu, ina waajiri, ina waajiriwa na ina serikali. Kwa hiyo timu zote tatu hizi zinakaa kwa pamoja kwa ajili ya kulipitisha wazo lile la kuwekeza, na then likionekana kwamba lina faida na hasa kwa kuangalia wanachama, linapitishwa na kupelekwa katika ngazi ya juu. Ngazi inayofuata ni Wizara ya Fedha. Kuna baadhi ya uwekezaji tunaweza kufanya katika ngazi ya bodi, lakini uwekezaji ambao una kima kikubwa kidogo cha fedha, huo hatumalizi kama ZSSF peke yetu. Lazima tupeleke katika Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha waangalie zaidi katika upande wa serikali na upande wa mfuko ule uhai wake utakuwaje, ndipo ambapo tunatoa maamuzi. Lakini baadhi ya maamuzi hayamaliziwi Wizara ya Fedha, yanakwenda mpaka ngazi ya Baraza la Mapinduzi, ambapo tukipata baraka hizo ndo hapo tunafanya uwekezaji. Kwa hiyo lengo hasa la kusema hivi kwamba wazo lolote la kuwekeza ndani ya ZSSF haliwekezwi tu kwamba limekuja wazo na likawekezwa, lakini lazima lipite katika ngazi tofauti za maamuzi. Baada ya kuthibitishwa katika ngazi zote, ndivyo tunapofanya uwekezaji. Lakini pia kuna guiding principles ambazo tunatizama lile wazo au ule uwekezaji. Guiding principles tunatizama mambo matano. Ya kwanza ni security ya ule uwekezaji au usalama wa fedha tunazowekeza katika uwekezaji ule. Lazima popote tunapowekeza fedha ziwe salama, tuwe tunaweza kurudisha fedha zetu bila ya kupotea. Lakini la pili tunalotizama ni return. Na ninapotaja sitaji kwa utaratibu kwamba lipi ndo la mwanzo kwa ukubwa wake au la, lakini nataja kwa pamoja kwamba return ni faida ambayo itapatikana katika uwekezaji ule. Kama uwekezaji una faida, basi ngazi za maamuzi zinatoa maamuzi kwamba tuendelee na uwekezaji ule. Lakini la tatu tunalotizama ni liquidity, kwamba je, tunapotaka kuwekeza hatuna haja na zile fedha ambazo tunaziwekeza kwa ajili ya malipo ya wanachama. Isijekuwa tunawekeza halafu tunataka kuwalipa wanachama, hatuna fedha za kuwalipa. Lazima jambo la mwanzo tuangalie kwamba wanachama wanalipwa, then ndipo tuwekeze.
Nikushukuru kwa ruhusa yako na kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji Isabra niweze kuwasilisha taarifa fupi juu ya masuala mazima ya uendeshaji wa taasisi yetu ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii. Katika uwasilishaji wangu nimeainisha maeneo kama 7 hivi ambayo nitayagusia, ikiwemo dira na dhamira ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, usajili wa wanachama kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. So leo hapa tulikuwa tunaye Waziri wa Sheria na Katiba, nadhani ni mambo muhimu kuyagusia. Ukusanyaji wa michango, mafao ambayo yanalipwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, wajibu na uwajibikaji wa mfuko kwa jamii kwa maana ya corporate and social responsibility ya ZSSF kwa jamii ya Wazanzibari, huduma tunazozitoa kwa wanachama wetu, na mwisho kwa kuendana na kauli mbiu nitagusia kidogo masuala mazima ya umuhimu wa mikataba ya kazi kwa wafanyakazi. Najua hapa kamishna mwenyewe yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili linaliwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, najua mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba aligusia dhana nzima ya hifadhi ya jamii. Sasa katika uwasilishaji wangu mimi na mambo manne nimeeleza kama ni mambo muhimu sana kwa mwanachama. Msingi wake hasa kuiweka yale ni kuendana na ile ile tafsiri nzima ya Hifadhi ya jamii. Tunazungumza kwamba unaikinga jamii kutokana na janga ambalo limempelekea kupunguza au kukosa kipato chake. Sasa ili uweze kufanya hiyo, lazima umtambue. Kumtambua ndio unapokuja usajili. Ukishakumtambua pengine utakusanya michango yake ili kama ni source ya kufinance hicho unachotaka kuja kukilipa mwisho. Utakusanya michango, lakini mwisho wa siku mwenzangu ameshaeleza mambo mengi hapa kuhusu masuala mazima ya uwekezaji ili kuhakikisha kwamba mafao ambayo yameainishwa na sheria tunaweza kuyalipa kama sheria inavyotaka. Kwa hivyo utakuta mambo manne ni muhimu sana kwa mwanachama na yanawagusa wanachama wote. Mambo yote yalizungumza ya uwekezaji, usajili wa michango yanawahusu wanachama moja kwa moja. Dira na dhamira ya mfuko nadhani sina haja ya kuirejea, tunayo katika presentation yetu, lakini tuna dira ya kuwa taasisi ya mfano katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Hiyo ni ndoto yetu ambayo tunaiota na Mwenyezi Mungu ajalie inshallah tuweze kuifanikisha. Lakini dhamira ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wale ambao tunataka kuwakinga kuwapatia mafao. Lakini katika kuwapatia mafao lazima tuwapatie mafao ambayo yatakuwa endelevu. Kama mtakumbuka mwaka 2016 ndani tulifanya marekebisho yale ya sheria. Jambo kubwa lilokuwa linagusia pale ilikuwa ni kuona uendelevu wa mfuko. Kwa hivyo hiyo ni dhamira yetu, lakini tunalipa vipi mafao yatakuwa endelevu? Kwa kutumia wafanyakazi. Walitoa mfano wawili leo hapa. Mmoja alikuwa kwa ajili ya innovation, mmoja kwa ajili ya huduma bora kwa wanachama. Kwa hiyo wafanyakazi mahiri ndio kama wale wawili mfano tuliowaona, lakini kwa kutumia ujuzi wao. Umekuwa demonstrated hapa ujuzi ambao ulioko kwa wafanyakazi, hasa kwa ile innovation ambayo ilifanya mwenzetu ndugu Swedi, imetusaidia sana katika zoezi zima la uhakiki kwa kipindi hiki kilichopita Januari. Mheshimiwa Mwenyekiti. Jengine ambalo tutaligusia ni juhudi ambazo kama mfuko inazichukua kuhakikisha kwamba inawafikia wanachama wengi. Hapa situeleza sana, lakini katika kuhakikisha kwamba tunafikia wanachama wengi lazima tuendeleze mahusiano na taasisi ambazo zinahudumia jamii. Ndio maana leo hapa mliona TSSA ilikuwepo, NSSF ipo, PSSF wapo hapa. Lakini hizo ni miongoni mwa watu tu, lakini tuna mashirikiano katika kanda, tuna mashirikiano dunia nzima kwenye hisa na masuala mengine, lakini vile vile kuendeleza semina katika sehemu za kazi na vikundi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafikisha dhana ya hifadhi ya jamii, kutangaza katika vyombo vya habari, tuna vipindi katika radio, television na sasa hivi tuko katika social medias ambazo zinaonekana from time to time juu ya mambo ambayo kama ZSSF inafanya, kutoa machapisho na peperushi, kushiriki katika maonyesho. Nadhani mnatuona almost maonyesho yote ambayo yanatokea Zanzibar, ZSSF tupo ili kueleza yale ambayo tunayafanya, kuendeleza na kujenga ardhi ya kujituma pamoja na uwezo tuliokuwa tunao watumishi waliokuwa kwa ZSSF. Hii nadhani sina haja kuirejea, imekuwa demonstrated na wale watu wawili ambao walipewa zawadi hapa. Sasa katika yale yote kuyafikia, kuna mambo muhimu niyagusie kidogo, mwenyekiti, kwa ruhusa yako, ambayo yatapelekea kwamba tunazitoa zile huduma zetu. La mwanzo ni usajili. Kwenye presentation tutaiona, nadhani tumedemonstrate kwa miaka karibuni 8 usajili wetu umekuwa kwa wastani kwa kiwango kikubwa kidogo, lakini kwa mwaka wa mwisho tuliozungumza mwaka 2018-19 tumeweza kuongeza wanachama 6518 kutoka katika kipindi cha nyuma walikuwa wanachama 85,117 na kufikia 91,633. Ongezeko hili ni sasa na ongezeko la wanachama kwa asilimia 7.7. Jambo jingine ambalo naligusia kwa usajili wa waajiri ambao najua wapo wawakilishi wao hapa, nayo ni trend iko hivyo hivyo, lakini katika eneo hili ningeomba kuna marekebisho kidogo. Ile percentage ya ongezeko sio 11%, for record purpose ni 10%, lakini trend ndio ile ile. Kuna waajiri wapya kwa maana ambao wanachukua waajiriwa tuliwasajili kwa mwaka wa 18-19, jumla ya waajiri 182 na kufanya kuongezeka kwa asilimia 11 kwa mwaka 18-19 ukilinganisha mwaka 17-18. Jambo jingine ambalo limeligusia pia kwenye yale maeneo manne muhimu yanayohusu wanachama ni michango. Kusema kweli kuna pahali pamoja tumekuwa sana ambayo nipaeleze mwaka 2017-18 ili kuwa na extreme escalation ya contribution, na kilichopelekea hivi ni ile ile niliyosema kwamba yale marekebisho ya sheria. 2017 tulianza Julai, michango ilibadilika kutoka 15% ikaja 20%.
Ni kama ambavyo amesema mwenyekiti, sasa hivi ni muda wa kufunga mkutano wetu, mkutano ambao kwa mujibu wa ratiba ulikuwa Sio muda huu, lakini mwenyekiti wetu anakwendana na ile kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kasi ndo anakwenda nayo na bila shaka mmeiona, na ndo kasi hiyo hiyo ambayo anaiendesha ZSSF kufikia maendeleo. Mkurugenzi mtendaji wa ZANEMA Bwana Salah, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya ZSSF, mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii, kadhalika wajumbe wa bodi ya wadhamini ya saba na wastaafu, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa hivyo kama tulivyosema, hivi sasa tunaingia katika ufungaji wa mkutano wetu huu wa tano wa wadau. Kwa hivyo mimi kubwa zaidi sasa, mwenyekiti wetu ambaye ametuendesha katika mkutano huu amkaribishe basi mgeni wetu rasmi ambaye yeye anatokea ZANEMA, jumuiya ya waajiri, na hapo ndipo unapokutana utatu wa ZSSF, serikali, waajiri pamoja na wafanyakazi. Mwenyekiti, karibu.
Hii inatosha. Mkurugenzi wa ZANEMA Bwana Salah Salim ambaye ndio mgeni rasmi wa kutufungia. Kulikuwa na mgeni rasmi wa kufungua, wewe ni mgeni rasmi wa kutufungia semina hii. Wageni waalikwa, wajumbe wa bodi na wote mliopo hapa, sema itifaki naomba izingatiwe, maana fupisha fupisha sasa kusema sana hapa. Kwa hivyo nadhani semina yetu mmeona wenyewe imeenda vizuri kama nilivyotoa kwenye samari yangu, na hili ni mtazamo wa bodi, na bodi yenyewe inataka kila mwaka iwepo shughuli kama hii, ili waje wadau wetu waone tunachokifanya, watuambie wanavyoona tutatengeneza wapi zaidi, tuende wapi pamepungua, kama mlivyouliza hapa. Kwa hivi tunashukuru hii imeenda vizuri. Sasa wakati wa kufunga mkutano huu umefikia, na mimi naomba nikualike Mheshimiwa ufungie.
Hii ni Zanzibar iliyonawiri kwa uongozi imara, uadilifu, subra na umakini uliotoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein. Sisi ni Wazanzibari na kauli yetu mbiu ni Zanzibar ni njema, atakaye na haja.
Tayari.
Amani ya Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wa kahari zinawiri kwako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Ndugu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya ZSSF, mwanangu ndugu Suleiman ana kofia mbili, mtoto wangu. Ndugu wajumbe wa bodi ya ZSSF wapya na wale wa zamani, ndugu mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF, ndugu viongozi wote wa ZSSF, wafanyakazi wa ZSSF na wote leo walioalikwa katika mkutano huu wanaowakilisha wafanyakazi na waajiri katika sehemu zao za kazi. Ndugu mwenyekiti, mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa kualikwa kuja kuufunga mkutano huu. Mimi kwangu najua ni heshima kubwa, na najua ni kwa sababu bado ZSSF inatukumbuka sisi wengine. Mimi niliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya ZSSF, najua moja ni hilo, lakini pili wanatukumbuka kwa sababu ni mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya waajiri hapa Zanzibar. Lakini najua kuna siri ya tatu, kwa sababu hiyo waajiri ni mwenyekiti wa jumuiya za waajiri Afrika Mashariki. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo nadhani wanataka ujumbe wao hasa kutokana na kauli mbiu walioweka hapo, sio iwefike waajiri wa Zanzibar tu, lakini wale wawekezaji wote ambao wataingia Zanzibar kuwekeza na wale waliopo, kwamba ujumbe wa leo wajue kwa mkataba wanasema ni nguzo ya wanachama wa ZSSF. Hilo nitalizungumzia baadaye kidogo, lakini bora nianze, ndugu wajumbe na ndugu washiriki, ni kwamba suala la wafanyakazi na waajiri, na hasa likijadiliwa katika shirika la kazi duniani, lina historia ndefu. Nyote mtakumbuka au wengine watakumbuka kwa shirika la kazi lilipoanzishwa mwaka 1919 ilianza kuweka mikataba yake, yani conventions, ambazo zinawatetea wafanyakazi na waajiri. Lengo kubwa la mikataba yote ya shirika la kazi duniani ni moja tu, ni kuweka uhusiano mzuri baina ya wafanyakazi na waajiri. Sasa katika mikataba yote hiyo, mwaka 1952 waliupitisha mkataba mmoja wa Social Security ambao ni mkataba namba 102. Mkataba huu unaelekeza haki za wafanyakazi bila shaka na waajiri vile vile, ili wakiwa kazini, wanapokuwa wanafanya kazi na baadaye wanapostaafu sehemu ya kazi, nini hasa kitakuwa usalama wao. Mwenyekiti, tunajua mfanyakazi anataka usalama akiwa kazini, mfanyakazi anataka usalama baada ya kazi. Hizi ndio sehemu mfanyakazi analotafuta. Kwa lugha ya kileo wanaita decent work. Hii kazi yenye staha. Kazi yoyote ambazo haina nguzo zenye staha, hiyo ni kazi sisi tunaamini kidogo ina mapungufu na ina kasoro. Kwa hivyo mwaka 1952, fikirieni mwaka 1952, shirika la kazi lilipitisha mkataba namba 102, na mkataba huu ulitambua kuwa kuna mambo ambayo kwa kuanzisha mifuko ya hifadhi ya jamii basi ni vyema akafikiriwa sana. Moja, na waliweka kama mambo 9 hivi. Kuna suala la medical care, matibabu. Hili ni suala la kufikiriwa sehemu za mifuko ya hifadhi. Kuna ugonjwa, ukosefu wa ajira, kustaafu yani old age, ajali kazini, familia, pamoja na uzazi yani maternity, na vile vile invalidity na survivors, wale wanaopata matatizo ambao hawawezi kuendelea kazini na warathi wao. Haya ni mambo ambayo katika mkataba ule waliyazungumza sana. Kwanza hizi ziwe ni benefits, ni faida ambazo watapata wafanyakazi watakapokuwa kazini na watakapomaliza muda wao wa kazi. Lakini swala kubwa linalojiuliza, je, nini hali ya Zanzibar? Tunajua mifuko hii haiko Zanzibar tu peke yake. Tanzania bara kuna mikubwa miwili sasa, wanaita NSSF pamoja na ule PSSF. Moja ni wa serikali na public sector na moja wanadili na private sector. Kenya wanayo, Uganda wanayo, nchi zote za Afrika Mashariki wanayo mifuko hii pamoja na nchi za SADC vile vile. Sasa kubwa nalolizungumza zaidi katika nchi hizi, wanakwenda zaidi ya hapo, wana kitu wanazungumza portability of social security benefits. Je, mtu anatoka nchi moja kwenda nyingine, faida zake atazipata katika nchi nyingine? Hiyo ni ajenda imo katika East Africa na hiyo ni ajenda imo katika SADC countries. Najua kuwa mpaka sasa hivi ZSSF wanatoa mafao yafuatayo. Moja, unapostaafu yani old age benefits. Jingine nadhani ni uzazi. Jingine pale ni invalidity, unaposhindwa kufanya kazi nadhani, na nadhani na mirathi. Haya ni maeneo kama manne sasa hivi yanatolewa katika ZSSF. Lakini napenda niwapongeze ZSSF, hawakuishia hapo, kwa sababu suala kubwa ni coverage, Ni kiasi gani utawaingiza wafanyakazi, ni kiasi gani utaingiza jamii ndani ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini sasa wanakuja na ule mfumo wao wanaoeleza kwamba sasa hivi wanaanza kuwaingiza watu wote katika mfuko ambao huu utakuwa ni hiari, na wanazieleza faida zao. Mimi naamini kwa kuanzisha hilo, coverage ambao watu wengi watajiunga ndani ya mfuko itaongezeka zaidi. Lengo ni kuongeza watu wengi zaidi ili waingie katika mfuko zaidi, ili na wao wa benefit na mfuko hii. Lakini la kukumbuka zaidi na kuliangalia zaidi, wakati huo tunaitazama mifuko hii, lazima mifuko hii iwe na tabia ya kuangaliwa na kufanyiwa tathmini ili iweze kuwa endelevu. Actual evaluation yake lazima mifuko hii ifanywe. Najua wafanyakazi wangependa kupata mafao zaidi ya yale manne na mengine zaidi, pengine wangetaka 9 au zaidi, lakini suala la kupata mafao zaidi, kuna haja na hii mifuko kuangaliwa zaidi, uwezo wake, uhai wake na jinsi ya kujiendesha. Naelewa njia nyingine zaidi wafanyakazi wanadai kwa kupitia hiyo hiyo social security, lakini kuna pengine wanadai suala la kazi lenye staha, wakijua kwamba ndani ya kazi yenye staha social security itakuwa imo. Kama mnavyojua, kazi zenye staha zina mambo mengi sana. Moja ni ajira wenyewe na uwezo wa kuajiriwa, pamoja na siasa na sera na sheria zinazotungwa kwa kumlinda mwajiri na mwajiriwa. Utakumbuka Zanzibar kuna sheria nyingi za namna hiyo. Kuna moja inaitwa Public Service Act ya mwaka namba 2 ya mwaka 2011 upande wa serikali, lakini sekta binafsi tuna sheria 5 ambazo zinaongoza mambo hayo uhusiano wa wafanyakazi na waajiri. Moja ni Employment Act, sheria ile ya ajira namba 11 ya mwaka 2005 ndio hiyo sasa. Katika kipengele namba 44 kinataja mikataba ya wafanyakazi. Sheria nyingine ni ya uhusiano kazini ambayo pia ni mwaka 2005. Sheria nyingine ni ya OSH, Occupational Health and Safety ya kama 2005, na sheria nyingine ya Workers' Compensation ya mwaka 2005, lakini na nyingine ni hii ya Social Security Act number 2 ambayo sasa ndo tunaitumia. Mwenyekiti, tunajua kwa kwenye sheria hii imeeleza mambo mengi. Najua toke asubuhi pengine mliitaja faida na hasara za kujiunga na sheria na ZSSF. Lakini sheria hii kama tulivyoona ina faida zake zilizoelezwa katika sheria wenyewe. Ukitizama kifungu namba 45 ya sheria ya ZSSF ambacho kilirekebisha ile sheria ya ZSSF ya mwaka 2008.
98, 98,
Sasa hivi tuna sheria ya ZSSF ya mwaka 2015 na marekebisho yake, 16 na marekebisho yake.
16.
Sheria hii inatumika sote kwa public na na private sector. Faida ni nyingi kama mlivyosoma, ni umri wa kustaafu ambapo mfanyakazi anapata huduma ya gratuity, yani kinua mgongo na pension. Kuna mambo ya urithi, kuna mambo ya uzazi, mtu kushindwa kufanya kazi na medical care benefits, na jingine ambayo bodi itaona hii ingefaa, ambayo bodi inaweza kuamua, bado ina room ya kuamua ni wapi inaweza kuongeza mafao. Lakini niwapongeze ZSSF, narudia tena kuwapongeza kwa kutafuta njia nyingine ya kuweza kuwaingiza wanachama ndani ya mfuko huu. Mfuko wa hiari najua una faida nyingi nao, faida ya uzeeni, ulemavu, urithi, elimu na karadha kwa wajasiriamali. Nadhani haya ni maeneo, na asubuhi tuliona baadhi ya watu wakipokea zawadi katika maeneo haya. Ndugu mwenyekiti, kauli mbiu ya mara hii kama nilivyosema ni mikataba ya kazi. Mikataba ya kazi ni nguzo ya wanachama wa ZSSF.
Hii ndio kauli mbiu. Najua wanasisitiza, na kwa bahati nzuri asubuhi nilikuwapo, tunasisitizwa waajiri wote kwamba tuwape wafanyakazi mikataba ili waweze kuwa formally registered katika ZSSF, ili na wao wanachama wa ZSSF. Lakini mimi ningeomba zaidi, mbali ya kuwahimiza, na ujumbe huu nafikiri waajiri wenzangu mlio hapa mtauchukua na tutazidi kuwaeleza, lakini iko haja ya ZSSF kuangalia sheria zetu vizuri. Iangalieni sheria ya ZSSF, iangalie Employment Act namba 11 mwaka 2005, hasa ibara ya 44 ambayo inataja mikataba ya wafanyakazi. Kuna mikataba ya kudumu, lakini kuna mikataba ya muda, kuna mikataba ya part time na kuna mikataba mingine ni casuals. Ni kiasi gani watu hawa mtaweza ku accommodate katika mifuko ya hifadhi ya jamii? Wengine kazi zao ni za muda, wengine kazi zao ni za kudumu, wengine ni kazi zao za kutwa. Lakini nadhani kutokana na maelekezo ZSSF, kila mfanyakazi anastahili kuingia katika huo mfuko. Kwa hivyo moja tu mimi niwaombe muangalie uzuri ili kuepusha sasa mgongano baina ya sheria ya ZSSF na sheria nyingine tunazonazo katika nchi. Hilo ningeomba mliangalie.